Fuata nyuki ule asali. Msemo huu si rahisi sana kutokana na ukali wa nyuki wenyewe. Asali ni chakula kizuri, kitamu sana na kinachoaminiwa kuwa na manufaa si haba, ikiwemo dawa ya kutibu maradhi mbalimbali. Tulifunga safari moja kwa moja hadi Bogoria katika kaunti ya Baringo kwenye boma la Vincent Sibilo. Mandhari ya boma hili ni ya kupendeza kutokana na miti yenye kijani kibichi na hali ya hewa tulivu, ikiwa ni tofauti kabisa na eneo kubwa la Baringo ambalo hujulikana kwa ukame. Sibilo anafanya kilimo biashara cha mseto. Shamba hili lina matunda tofauti yakiwemo mapaipai, ndizi, machenza na maembe, mbali na mazao mengine ya chakula. Hapa pia tunapata asali. Basi leo tukaamua kufuata nyuki. Na mtazamaji wa Akili Shambani, wakati mwingine tena ambapo tunakuletea kama ilivyo ada mbinu mbalimbali na kilimo cha aina tofauti, ili kwamba uweze kujifunza mengi ambayo yatakuwezesha kujiongezea kipato pale kwenye shamba lako. Na kama ilivyo kawaida, naitwa Enaeli Luciano, niko na mwenzangu.
Maasai hapa hivi ndani.
Na utajiuliza kwamba leo tuko wapi jamani? Chini ya mti wa mwembe tukipunga unyunyu.
Sisi inaitwa mnasi.
Usimnazi.
Unajua imesema chini ya ikasani itasema chini ya mnasi.
Unaona hilo unakula hilo?
Eh.
Limetoka hapa.
Hizi sisi ndio si.
Hilo ni embe.
Ah, sisi inaitwa mnasi.
Hilo unakula ni embe, alafu sasa huu ni mwembe, mti wenyewe ni mwembe. Kwa hiyo tuko chini ya mwembe, si pengine isipokuwa ni kwa shamba ama kwenye shamba lake Bwana Sibilo, kaunti ya Baringo, ambapo leo tutajifunza mengi. Lakini licha ya hii mti ambao unaona wa miembe hapa, shamba hili la ukubwa wa ekari 2 lina mimea aina tofauti tofauti. Si maembe ambayo tumeyataja, paipai ziko pale ndani, ndizi ziko pale ndani, kuna nini nyingine?
Hizi vijiti mtu inakulaga.
Mihogo.
Hizi miti ingine refu.
Mihogo. Ehe, hiyo ni mapaipai nimeshasema.
Ye.
Miwa.
Mihogo, miwa, miwa.
Hizo hii imesema hizo miti hizo.
Alafu naona hapa nyuma hii tu si urembo. Nyuki, kwa hiyo asali iko pia, maziwa yako, ng'ombe yako, vitu vingi.
Iko kabati.
Ni kilimo mseto, lakini yote hayo ni pia ni kilimo biashara aina mseto kinachotumia kilimo cha kiasili kwa kutumia mbolea ya wanyama. Na moja kwa moja basi tunaanza sasa leo tukiangalia mambo ya asali, nyuki. Lakini kabla ya hapo nimpe nafasi Bwana Sibilo.
Yes.
Habari ya leo?
Mzuri sana madam.
Hongera sana kwa kufanya kilimo kingi bwana sana.
Asante sana.
Yi.
Ehe.
Yes.
Mnaendelea vipi hapa Baringo?
Tunaendelea vizuri Baringo, hamna shida. Tumepata mvua juzi, kulikuwa kiangazi kwa miezi zilizopita kama 3 4, lakini kwa sasa tuko na mvua na tunashukuru.
Asante. Unajua tukitaja tu Baringo ni mahali kumekauka.
Kweli.
Hata nikija huko kumekauka, kuna miti, lakini hapa kwako ni tofauti sana.
Yi.
Ni siri ni nini? Kwa nini hapa kwako ni tofauti?
Yes, siri ni maji. Eneo hili tunaishi ni karibu na chemichemi ama unyevu ya maji yenye inatoka kwa chini. Hiyo ndio siri yake, lakini sehemu kwingi katika area hii haina maji. Nyuki huwa inataka pahali iko na maji, iko na maua na iko pahali iko imetulia. Na nikaona hapa naweza kuwa na hiyo njia ya kufuga nyuki. Yes.
Na je, ni mambo gani ya kuzingatia wakati ambapo unafikiria tu ufugaji wa nyuki?
Ile kitu lazima uangalie wakati unataka kufuga nyuki, jambo la kwanza lazima uone kwamba sehemu hiyo iko na maji. Pia sehemu hiyo inapatikana ile inaitwa mmea ama maua yenye nyuki na furahia. Unaweza kuta shamba langu sijaitoa misitu sana, sababu hiyo misitu nikitoa ni kama sasa nawafukuza nyuki. Nataka nyuki zisiende mbali, zikuwe tu zinapata nini? Zinapata hiyo chakula yao, hiyo mimea, hiyo maua ya kutengeneza naye asali. So ndio hivyo nikaona sasa hivyo ndio nyuki inapenda kwa sababu inapatikana kila na wakati.
Oh, kwa sababu nyuki zinapenda maua.
Wakati zinapenda maua. Hapa ikikauka sana, hata hiyo vile nilikuwa ninasema hapa utakuta bado iko na mimea, iko na maua kwa sababu hapa haikauki. Zinakuwa tu namna hii na unapata ni green, ever green. Yes.
Na mimi iko na swali.
Asante.
Kwa sababu sisi na ikitaka ng'ombe inaenda inanunua ndama. Si ni kweli? Ikitaka mbuzi hiyo kidogo yake.
Tutanunua.
Ikitaka kuku inaweza nunua mayai ama hiyo kidogo. Na sasa nyuki mtu inanunua hiyo kidogo.
Basi niliona kwamba singeweza kuweka ile mizinga ya ukweli ya kufuka naye kabisa na kutoa asali hapa. Nilikuja na ile idea ya kusema unafuka nyuki ya kuuza.
Eh?
Kuuza.
Unamaanisha nini nyuki ya kuuza?
Inauza.
Nyuki ya kuuza ni maanisha kwamba hapa nitaiteka. Na nitaiteka nyuki kwa sababu nyuki ikikuja hapa sitapenda tu wakifikiria kwamba hapa ni nyumbani. Lakini ninaweka ile mizinga yenye unashika nazo. Unashika nazo ndio uweze ukapeleke kwingine. Tunaita katika lugha ya Kimombo catch boxes. Hiyo una catch nazo, alafu unazigusia wale wakulima wanahitaji nyuki kwa sababu hawana hiyo fikira.
Hebu ngoja kidogo Bwana Sibilo. Sijawahi jua eti mtu anaweza nunua nyuki. Umesema unatega unaenda kuuzia wakulima. Yaani unauza nyuki.
Yes. Ninauza nyuki.
Sasa wewe inauza hizo kubwa kubwa ama hizo kitoto yake?
Ninauza kila kitu vile iko kwa koloni.
Mpaka hiyo mtoto.
Mpaka hiyo mtoto, mpaka hiyo chakula ndani.
Si sasa wewe inauza mama na baba na kitoto yao pamoja.
Pamoja.
Unamaanisha hivi, unamaanisha kama vile nyuki zikiingia hapa, sasa hii ni catching box.
Inauza jamii mzima.
Yes.
Ili box mzima, hizo nyuki zote unauzia mtu vile ziko.
Yes. Vile ziko, ninaenda ninazitoa kwa sababu tutaitengeneza ile mizinga. Ule mkulima akipenda anataka kuja kuchukua nyuki hapa, anatayarisha mzinga yake. Na kwa mizinga si kwa aina tofauti huko nje. Kuna ile inaitwa Langstroth, kuna toba, kuna zingine. So hapa nikiweka kama hii ni ya topa. Nitaweka, nitaipeleka niende niweke kwa topa. Sitaweka kwa Langstroth. Langstroth ni ile utaiona pale chini.
Aha.
So unapeleka tu, ukifika pale sitatoshana na zile line zake. Sikifika huko sitatoshana na line zake.
Nimeshtuka nimefikiri ni nyuki.
Na nyuki tu zitaishi kwa sababu nitazitoa zile za ule kwa ile mzinga, natazitoa zote, alafu nitaziweka hizi zangu na sitaikaa tu vile inatakikana.
Oh.
Yes. Poleni, poleni, poleni.
Oh, kwa hiyo sasa.
Kwani hizi inachezaga wimbo huku ndani?
Nyuki.
Hii.
Si lazima wanafurahia ni nyumba unatengeneza. Si hata kwako unapenda nyumba mzuri.
Shauri mimi inaona hizi ni hizi ya kucheza.
Oh, hii inashikilia nini ile inaitwa cops isikuwe loose.
Hii.
So wakati wataanzia hapa wataiweka mpaka hapa mwisho na itashikilia kwa straw. Kuna transportation cost, kuna mambo mengi kama hiyo, itategemea na distance na tutasikizana, na pia nitaona kwa sababu nitakuwa na wale watu wanafanya pamoja ama wananisaidia. So as more as the distance covers, itaenda na vile tutasikizana.
Sasa ile wewe inatoa pesa mingi.
Inaenda hata to 10,000 hii koloni moja.
Hii moja.
Yes, nikileta kama Nakuru, Kajiado huko nitakupea na 10,000.
Ni kweli.
Lakini kitu najiuliza ni unabeba vipi hizo nyuki kutoka hapa mpaka upeleke kwa huyo mteja wako?
Asante. Lazima nifunike. Kuna vile kitu naweka kwake, nitafunika. Hilo ni kwanza, nita make sure nyuki asitatoka nje. Haya, hiyo na kwanza. Ya pili, ninapepa tu na gunia ya kawaida ile ya kupepa na kuweka naye mahindi.
Kwa kweli hii box yenyewe utaitumbukiza kwa gunia.
Nitaweka tu hapo na ninafunga huko juu na kuna vile nina handle.
Alafu inabeba namna gani tena?
Sasa unapeleka kule. Ukifika kule kuna vile ambapo mnahamisha vipi basi kwenye mzinga wa
Yes, tukifika huko tunakuta mzinga yake siku ready ametayarisha, na kuna zile vitu lazima azingatie, pahali kwa maji, pahali kwa chakula, vitu kama hizo.
iko tayari.
Na kama ni ule mtu hana chakula kabisa, kuna ile watu wanalisha nini? Wanalisha nyuki. Wanaweza weka hapa sukari, chakula tu kidogo hapo, at least nyuki zitembee mbali mpaka isoie. Tukifika huko tunaweka kulingana na vile mlango imeangalia. Nyuki itatoka ikitafuta maua huko. So ninaweka huko inakaa at least 3 days kufanya ile kitu inaitwa yes, sitakaa mimi, nitarudi nyumbani ndio nitatembea huko.
Unakaa kwa 3 days. Aha. Oh, unafuatilia sasa.
Nitafuatilia. Kuna ile kitu inaitwa familiarization. Nyuki sikuwa one acclimatization, aelewe environment. Ajue watu vile wanakaa huko, ajue ni wapi wanapata maji, ajue ni wapi kabla sijatoka kwa koloni yangu. Wakati sasa wamezoea kabisa, ninafungulia, ninakuja sasa transfer from my beehive kwa ile kubwa. Na sasa watafikiria tu wanaendelea na ile. Sasa hiyo mimi nakuja na mzinga yangu na atanitolea zile hazina nini? Zile hazina nyuki kwa ile mzinga yake. Nina replace na hapa. Na hii zangu nimerudishia.
Kwa hiyo unatuna kwenye mzinga wa mkulima sasa.
Ule mkulima naweka.
Oh, kwa hivyo wewe inapelekea yeye ikiwa na asali.
Yee, iko na asali mzuri, iko na mama, iko na ile queen, iko na workers na nini.
Kila kitu ya
Naweke hivi. Hizo sasa nikishaweka hivi ninatoa zile zake. Na replace tatu vile iko tatu hapa.
Oh, ambazo hazina nyuki.
Hati imesema iko na mfalme ile malikia.
Ambaye sina nyuki. Iko na mama, iko
Malkia yuko pia pale.
Si ionyeshe sisi.
malkia.
We, utasubiri wewe.
Hatuwezi fika huko Masai.
Unataka tuonyeshe vita hapa.
Si ione isamirie yeye ieleze sisi iende itembelee.
Wewe utasalimia malkia peke yako huyu.
Tukifika huko safari yetu itakatikia hapo. Na sisi tunataka hatuendi.
Sisi iendi iko na jeshi kali.
Kali sana.
Na pengine pia Bwana Sibilo, wakati ambapo basi umesema kwamba huyu mteja wako anatengeneza mzinga, ni vitu gani vya kuzingatia ili kwamba unapoweka nyuki kwenye ule mzinga wake wasikatae kukaa kule?
Yes. Asante sana. Jambo la kwanza, nyuki huwa inapenda pahali ziko pasafi. Mzinga yako una make sure iko pasafi sana. Ya pili, ukiweka pale nyuki haitaki pale iko kelele mingi. Unaitafutia pale iko silent ama pale iko haina mambo mengi na watu na nini. Ya tatu, unaangalia kwa sababu sisi tunaweza kuwa tunataka tuweke nyuki yetu karibu na pale tunaishi, hapa hatukubali kwa sababu nyuki saa zingine inaweza kuwa na shida, watoto wanaweza enda pika huko ama nini, vitu kama hizo isumbue, inaleta kisirani.
Inaleta kisirani.
So una make sure hiyo nini mzinga yako iko mbali na makazi.
Makazi
Ndio unaona nimeweka hapa mzinga ni kwa sababu pia inanipea kazi mbili, inakuwa askari yangu.
namna gani sasa?
Inakuwa askari yangu sana kwa sababu ukiona hii maembe sasa, si unaona vile zimeiva? Na unajua saa zingine watu area hii hawana maembe, na tunaelewa watoto vile wanataka maembe ni kitu tamu sana.
Ni kweli.
Wakitoka shule wamevamia shamba, na hata watu wazima pia.
Wakitoka shule wakitaka kupitia watapitia tena soko. Hata watu wasema saa zingine hatuko hapa, mtu atajua tu hakuna kitu huko, anakuja na hapo nimepata hasara na mimi nafanya biashara.
Sasa imesema hizi ni muskari yako.
Hii ni maskari wangu.
Wewe unalipa hizi kwa sababu muskari lazima ilipwe.
Silipi kwa sababu nimewasaidia pia.
Kwanza askari ndo anamlipa, wanampa askari, wanampa asali.
Na sasa si inafanya kazi mbili.
Yaani askari
Inachunga hiyo mulikia yao na inachunga hizi hii bado.
na inampea bado nani asali.
Yes, asali.
Kwani iko na bahati namna gani?
Hiyo
Inaita
inaitwa kilimo akili, ni akili shambani.
Akili Shambani. Akili shambani.
Ni akili utumie akili yako ikusaidie kwa ukulima.
Upate kipato.
Wewe ilifata bahati. Ilifata.
Nilipata
Askari ambao wanakuchungia na wanakulipa.
na wananilipa.
Wao wenyewe ni pesa, wanachokitoa ni pesa. Maanake pia unauza nyuki.
Yes.
Wewe Sibilo, by the way, wewe wenyewe uko na akili shambani.
Akili shambani.
Hey, na yani najaribu kufikiria ulikaa vipi chini mpaka ukafikiria niuze nyuki, manake sijawahi sikia ukweli.
Kabisa.
Najua kwamba ndio asali inauzwa, lakini nyuki.
Nyuki.
Hata mimi sijasi.
Nyuki na
Ndio imesikia imeuliza inatoa hizo watoto.
Mimi nakwambia mtazamaji, Akili Shambani, kazi yetu ni kukufahamisha na kufungua bongo lako zaidi. Imagine kama uko mahali ambapo unajua kwamba kuna nyuki wengi na kuna wakati ambapo watu wanahitaji nyuki, manake labda ya mazingira, kuna wakati kuna kiangazi. Umesikia Sibilo jinsi amesema, kama shamba lako unaweza litengenezea mazingira mazuri ambayo wakati wote utakuwa na nyuki na ukatumia pia kama kipato chako. Manake hawa nyuki hata wanunui, unatega tu, kisha wakamata basi na ujanja wako unatumia, unapeleka pale kwa mkulima, ndio hiyo pesa ushapata. Akili Shambani. Na tunapozidi kusonga mbele, Bwana Sibilo, wewe mwenyewe ndio mbali na kuuza nyuki, umeniambia kwamba una mizinga.
Yes. Yes.
Una mizinga kiasi gani?
Kwa saizi, yes, kwa saizi sisi ama wakati nilianza mambo ya ufugaji ya nyuki, nilianza na ile mizinga ya kawaida, ile ya inaitwa ile ya kienyeji, ile inaitwa lock beehive.
Na unavunanga asali vipi?
Hapo ndio tulianza, na hiyo ndio ilikuwa style ya babu zetu ama wazazi wetu. Wanaziweka mbali. So nasi pia tulifuatilia namna hiyo. So kwa mizinga zangu ziko karibu 50, lakini ziko mbali na mimi. Lakini kwa ile hali ya kuonyeshana kwamba kumbe kila kitu inawezekana, niko nazo hapa kidogo kama mbili tatu za kufanya demonstration. Lakini bado huko nje hiyo mizinga ya kiasili ama ya kisasa siko, lakini sio mingi. Lakini ile ya babu zetu ni mingi.
Sasa hizo vitu inasema ni hizi.
Ni hizi,
Ndio mizinga.
Oh.
lakini ni ile kubwa. Hii ni ya kupeleka naye, lakini ile ni kubwa, ni mzinga kubwa kama hapa.
Ulisema. Oh.
Oh, hizo wewe imeweka mbali.
Na nitawaonyesha moja.
Tutaiona mizinga. Wanasema hivi, tusiandikie mate na wino upo. Tutaona huyo mizinga yenyewe. Na vipi je, hii mizinga ni baada ya muda gani mtu inafika wakati unasema kwamba umefika wakati wa kuvuna asali?
Hii aina ya ufugaji kama hii ya kufuga nyuki aina hii unaweza vuna hata mara tatu ama mara nne kwa mwaka. Lakini ile ya mababu zetu unaweza vuna moja ama mbili kwa mwaka, nategemea wakati mvua tuko nayo. Lakini kama hii kwa sababu environment iko mzuri, chakula iko mzuri, unaweza vuna hata mara tatu kwa mwezi, kwa mwezi tatu unavuna. Mwezi tatu ingine, so it's like mara nne kwa mwaka.
Ni kama maharagwe. Unavuna. Na je, wakati unavuna mzinga mmoja unakupatia asali kiasi gani?
Yes, hiyo ndio ni kitu lazima uangalie ukifanya biashara ya ukulima. Kama hiyo sasa, juzi nilifuna nilipata ka 20 liters, ile kandoo ile ya 20 liters.
Kwenye mzinga mmoja.
Mzinga moja, na inakupea asali mzuri sana. So last time season nilipata tano.
1, 2, 3, 4, 5.
Kwa hiyo ni lita 100.
Kitu kama hiyo.
Na hiyo ni lita nyingi sana. Asali lita moja inauzwa shilingi ngapi? Kwa sababu unajua asali yako hii ni ile asali ambayo ni asili. Tunasema ile asali ambayo haijachanganywa na vitu vingine.
Asili.
Ile ya kweli.
Yes.
Si kama
Unajua kuna nyingine wanasema wanawekanga hizi maembe, wanaweka maembe, sijui sukari, nini.
sisi inasungurukiwa huko kwetu.
Lakini yako ni ile asili yenyewe.
Yes.
Lita moja ya asali unauza shilingi ngapi?
Kwa saizi asali huwa naenda hivi, lakini at least nauza na 700 per liter. Na hata tuuzi kwa lita, tunauza na kilo.
Kwa nini inafimwa na kilo na kama na si mawe?
Kilo na lita.
Tunapima na kilo kwa sababu hiyo ni siri ya mkulima. Na hiyo ndio tunataka tuende kwa hiyo direction. Mkulima ukienda kwa lita unaweza shangaa, utasema lita, lakini lita ni utaweka kama 20 liters, lakini ukienda kupima ni kilo hata 25 ama 30. Na lakini kwa kusema ni lita, unaona lita 20. Unaweka tu unasema 20 liters. Kwa sababu ukiweka ni kama maji, hiyo ni 20 liters. Lakini ukienda kupima ile 20 liters unasema ni 30.
Ni nzito zaidi. Ni nzito zaidi.
So tunaenda nje hiyo.
Na kumaanisha kwamba hii lita 100 inakupatia kama shilingi ngapi? Kwa ile umeniambia sasa kilo moja shilingi 700, sio? Kilo moja ni shilingi 700.
Yes. Yes.
Kwa hiyo lita 100 inatoa kilo kama ngapi? Kwa sababu ni zaidi ya lita 100, sio?
Yes.
Imesema hivi
Tunataka kujaribu kufikiria faida ya kilimo cha
hii wasali hii
Yes, na kwenda kwa laini hiyo. Na pia hata ninaambia wakulima, sababu wakulima saa zingine, wacha niwaambie nyinyi watu wa MBCI, saa zingine wakulima ndio wanatoa vitu, lakini ni wale watu wanalipwa pesa ya chini sana.
Kweli
inafinywa.
Na ule mtu anakula huko amekaa kwa ofisi anaipata chakula safi, lakini ule unafinyika.
kabisa. Yes, na wewe unafinyika tu.
So unaweza kuta kwamba tukienda kwa hiyo style ya kupima kilo, hiyo lita 100 unaweza pata 150 kilos, than 50 kilos.
150.
Ukichukua ile lita 100 upime kwenye kilo, more than that.
Upime kwenye kilo ni kilo 150. Na watu wanatafuta asali nzuri, manake nyingi asali kwa kweli si nzuri. Ukipata ile ambayo ni nzuri ina soko, manake asali ina kazi nyingi sana ikiwemo dawa na vitu vingine.
Ni kweli.
Mbona tusifuge hawa nyuki? Lakini je, nitafanya vipi ndio nikifuga hawa nyuki wasinisumbue? Unajua wakati mwingine tunaogopa sana kufuga nyuki, ndo hawa wamekushambulia ndo nini. Hasa unakuta kwamba wengi tunakuwa na tunaogopa, tunaogopa.
Inaleta fujo na majirani. Hii watu kesi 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 mpaka chief inajua wewe. Sasa inakuwa wewe ni kama mdogo ya chief kwa sababu inaenda hapo kila siku kila siku. Sasa mtu ina hii.
Ile kitu utafanya, unajua kila kitu ni kufanyiwa kwa domesticated. Yaani hakuna mnyama ama chochote kwa hii dunia yenye Mungu aliumba yenye haijui kwamba yenye
Naona wamekuwa wengi.
Hisi Yesu uliza sisi isiogope.
haijui kwamba binadamu ndio alipewa kibali ya kila kitu.
Oh.
So ukianza kufanya ile kazi inaitwa domesticated, yani ulete tu. Hata wanyama zamani tuliambiwa walikuwa ni wanyama msituni, hata ng'ombe. Sasa hata hawa pia ukileta kwako watakuzoea. Tukitembea hapa pamoja na wewe haitanitunga. Si hata saa zile uliona ile kudunga ikiniacha ikakimbiza
Sisi iende tena.
Hata nikiona pale unazunguka vile naogopa.
ule. Lakini mimi kunitunga it will be the last option. Lakini wewe utakuwa wa kwanza kudunga kwa sababu nimekaa na hao, nimeishi na wao.
Lakini eneli kwa niwe inaogopa pale na wewe Yesu itoshea kwa tumbo ya hii.
Wewe hawanimezi, unaona walinidunga nini?
Yesu itoshea, si ni kweli?
Walinidunga wako na silaha.
Bora hiyo ni dawa.
Wako na silaha, ni dawa.
We, ukidunga dawa tano ukioverdose.
Isijali. Sitawahi gonjeka tena.
Ukioverdose unaenda.
Sitawahi gonjeka tena.
Sitaki mambo yako.
Ana hii.
Naona kweli. So ukifika ukitaka kufuka, na mimi nataka niwaambie vile mmetembea Baringo, kwa hiyo mambo yote mimi naomba mfanye biashara ya nyuki kwa pale muko. Siwajui mnaishi wapi, lakini katika ile mazingira yenu ya mashambani huko, si kila mtu alitoka mashambani, uende ujaribu hii biashara, na nitakuwa pale nikikusaidia like a mentor, like a mentor.
Ni kweli. Itashika sisi mkono.
Na sasa Sibilo umesema vizuri, labda pengine mimi niko mahali kuna miti miti kuna nini, hii mzinga wangu na kuna wale wanajua kutengeneza, niende kwao nitengenezee mzinga ama nitatengeneza vipi ndo niweke nitege hao nyuki waingie.
Ama mtu inaweza jitengenezea.
Mzinga ama kuunda mzinga kama hiyo
Mzinga wa nyuki sasa Sasa huo wa kuweka, si wa kama hiyo cutting box yako ile ambayo sasa nimeona mahali
Hii. Si ya kuuza.
kubwa.
naishi kuna mazingira mazuri, nataka niweke mzinga sasa nyuki zingine, nianze hii biashara kufuga samaki, kufuga nyuki.
Yes. Nyuki, yes.
Ninatengeneza vipi huu mzinga?
Utatengeneza wewe kwa sababu kuna wale watu wanafanya, hata mimi wananunua kwa market, lakini ukiwa ule frequent ama loyal customer, the price inakuja chini, like me kuhusu unajuana na wale. So ukitaji unaniambia tu nataka mzinga 5, This is the cost I can give you as quotation.
Mhm.
Na zinaletewa tu kwako, sio kutengeneza, unanunua, ziko ready kwa market size.
Mhm.
Oh.
Yes.
Na sasa wewe imeeleza hizi inatoa msali. Si ni kweli?
Ni kweli.
Na sisi
Unajua kwanza asali wewe? Unajua ushakula asali?
inajua.
Tutaenda kula.
Lakini sijajua fali imetoka.
Oh.
Tutaenda kula nyumbani.
Sasa imejua leo. Sasa inauliza hivi.
Yes.
Sisi ngisho ni sisi inakamua inafatia sisi maziwa. Si ni kweli? Huku
Taka mayai.
Mayai.
inafewa. Sasa nani inakamuaga hizi?
Kukamua aje kutoa.
Kukamua asali.
Ikamua itoe hizo asali.
Natoa asali imejaa kwenye mzinga.
Asali imejaa.
Hapana.
Mnafanyaje? Si asali inakaa kwenye mzinga. Wanatoa vipi sasa hiyo asali?
Sasa nani inaenda inashika hizo. Moja kuja hapa.
Hapa nika
Inatoa maasali, inaeleza enda. Ingine kuja. Hivyo.
Hatufanyi hivyo Masai. Hawa ni wanyama waliundwa na Mungu tofauti sana.
Mhm.
Wao wanatutengenezea tu ile kitu inaitwa nzeka ama copse, na hiyo ndio anaweka asali.
Mm. Mhm.
Sisi tunakuja tu kunyang'anya chakula yao asali nyuki.
Mm.
So tunatoa hiyo, tukifungua hapo wamesipanga vizuri.
Inatoa yenyewe.
Inatoa yenyewe, inajiweka, inapanga.
Na nani inaendaga kuchunga? Kwa sababu sisi si inajua ile ngisho sisi inatoa.
Wanajichunga. Enda.
We embonga pole pole we utaita nyuki.
Oh, pole pole pole. Nani inaelezaga hizi itoke, enda sasa ikule usiku sisi irudi.
Rudi. Hiyo ni vile Mungu aliumba kwa hiyo kupewa hiyo ya wisdom mama kimaisha yao.
Mm. Mm.
Hakuna mtu anaongelesha pale. Katika hali ya nyuki, nyuki iko mara tatu.
Mhm.
Kuna wale wanachunga mama, naitwa queen.
Mhm. Mm.
Kazi yao ni kuangalia ku make sure mama yuko sawa.
Mm.
Hiyo inaitwa male drones. Kuna wale wa kufanya kazi, wa kutengeneza asali,
Yaani wamegawana makundi.
Mhm.
wamejikawa karibu mara tatu, na kuna wale watoto wako ndani.
Mm. Mhm.
So mama kazi yake ni kuzaa mayai na kulishwa na drones.
Mm.
Drone sasa ni wale kuchunga mama isikuje ifamiwe.
Ifamiwe.
Hiyo ni wale wanaume.
Mhm. Mm.
Alafu sasa workers ni kama hawa tunaona saa hii.
Kumbe wanaume wanakuwa vitani si binadamu peke yake, hata wadudu.
So workers kazi yao tu ni kufanya kazi na ku make sure
Mhm.
Ndio kama hasa wako nje na hao sasa kazi.
kama kuna mtu amekuja hapo karibu, ataambia wale wanakaribia mama.
Ile ya ndani. Mm.
Wote wanakuja kukuvamia, kukuondoa karibu na mama.
Mm.
Cause bila mama hiyo koloni imeisha.
Na sasa mimi iko na swali mingi ya hizi vitu. Kwa sababu nani ilichagua hiyo mama? Ikaeleza wewe ikaage hapa.
Sawa.
Sasa hata Masai tuambia kuchagua mama na nini, hata kituambia kwani si hata amesema mama, Mungu ndo alichagua hiyo mama.
Wacha. Mungu
Tukiachana hiyo Masai, maswali yako ni mengi. Tukiachana maswali yako ni mengi.
Si najua inashangaza mimi sana.
Wakati ambapo unatoa ile asali na umesha je, kuna wale nyuki ambao nafikiri wanakuwa kwenye ile asali, kumaanisha kwamba hao ndo maisha yake yamefika mwisho. Na soko lenu ni wapi? Soko la asali ni wapi?
Kwa saizi soko letu la asali, soko la Baringo ama soko la asali kwa ujumla asijaisha kwa market, bado tunahitaji asali sana, kwa sababu ile tunatoa bado iko chini ya kiwango yenye inatakikana huko Ulayani na watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Shida tu ni ile watu wameanza kuja kuchafua nini asali.
Wameanza kula
Watu watapeli
Mhm.
vitu matapele.
wamepitia wengi, wamekuja kuharibu asali ya Kenya ama asali ya Baringo, asali ya Kitui, asali ya kwa kina Masai.
Mm. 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 Ni kweli.
Watu wamekuja wakajiingiza katika biashara ile yenye sio mzuri, lakini market ya asali hiyo kitu inahitajika sana, kwa sababu ndio
Kwa hiyo ukitoa asali yako ung'ang'ani kutafuta soko, wanakuja tu kununua hapa nyumbani kwako.
hapa hapa tu wananipigia masimu tu. Hata sasa mkienda kushuti watanipigia.
Inaeleza wewe mtu ya wasali iko.
Ya mtu ya asali iko.
Iko. Ikujie, ikuja.
Na kama sina nitatafuta ule jirani ako nayo.
Mhm. Ila wewe inajua ya ukweli.
Kwa sasa majirani wanajua ninawasaidia kufanya nini.
Mhm. Ni kweli.
Kwa
Wale ambao umewauzia nyuki.
pia kuna ile kitu inaitwa cooperative, yani kukaa pamoja.
Mm.
Ndio kesho kama mimi sina hiyo asali na vile wewe umeenda sasa niko na asali, utakosa asali kwangu.
Mm.
Aha.
Utakufrustrate. But what I make sure the honey should be pure and also should be natural. That's what I, hiyo ndio kitu mimi nalenga sana.
Mhm.
Nikiona asali yako unanipea ile sio poa, nitakuacha.
Ni nyuki tena amenifuata?
Hapana, ni nini
Oh.
Wewe inaogopa.
Oh.
dudu tu.
Hey.
So market ya asali iko kabisa, lakini ni ile tuchunge watu wasiharibu.
Hey. Aha. Asali yako iko na jina? Unajua tumepewa majina ya asali, kila mtu amepewa jina yake. Unaitwa Sibilo ama inaitwa nini ama tu ni asali?
Ninasema nimepea China, lakini hiyo leveling na nini bado sijaifanya, lakini katika area hii pale tuko, hii ni shamba lenye limestawisha peke yake.
Mhm. Mm.
Ninaitwa Kamoskoi Integrated Organic Farm, na hiyo ndio jina ya asali yangu.
Mhm.
Kesho hata ukienda kuja kuona kwa market.
Mhm.
Yeah, lakini kwa saizi bado sijamaliza hiyo process. Nimeanza hii kazi kufanya hiyo process juzi juzi, lakini inaendelea.
Mm.
In the next few months itatoka namna hiyo.
Mhm. Sisi itakuwa na kampuni hapa.
Nini?
Ya asali.
Ya asali. Asante.
Mimi nitakuja nifundishe hii maneno ya ufugaji.
Si bebe sisi ipeleke huko pale sisi inatoka.
Amesema anauza. Sasa tupele tubebe, tunaenda nayo leo ama ni mpaka utuletee?
Asali.
Nyuki.
Nyuki hatuwezi enda naye kwa sababu nyuki inapelekwa usiku.
Oh, ni usiku.
Basi falia si moja moja iweke kwa
Haipelekwi mchana.
Itaona barabara irudi.
mfuko.
Itaona barabara irudi. So lazima.
Sasa nimekupata ni kwa nini kama ni mbali hata bei inapanda, maana hata usafirishaji wa nyuki ni kazi.
Yes.
Haya, mtazamaji wa MBCI Akili Shambani, tumejifunza mengi leo kuhusiana na ufugaji wa nyuki na tumesikia mbinu ambazo ni tofauti kabisa kuhusiana na kilimo cha nyuki ama ufugaji wa nyuki hapa kwenye shamba la Bwana Sibilo. Masai, umejifunza nini leo?
Kitu ya kwanza mimi imejua hisi sichungwi na mtu. Ya pili hisi iko na mama. Hii inatengeneza hiyo watoto alafu inagawana tena mara tatu. Hii imesaliwa iko ile mababa ya hizo imesaliwa inachunga hiyo mama yao. Kitu ya pili iko na hizo inafanya kazi hapo ndani. Hizo nayo ikitoka huku nje kufafuta hizo
Kama yule aliniuma hapa, alinidunga hapa
ikitoka nje ifafute vitu ya kupelekea mama, ifate ya adui, inarudi ndani inaeleza. Sisi mama inakutwa. Hizi jitayarishe kupigana.
Kweli kabisa, hata mimi nimejifunza mengi kwamba unapofuga nyuki ni vizuri kuzingatia mazingira ili kwamba nyuki wako waweze kukaa pale na kutengeneza asali, maji ya kutosha. Kumbe nyuki pia inahitaji maji mengi.
Inakunywa.
Alafu inakunywa maji ndio ipate itengeneze asali. Inahitaji maua. Nyuki zinataka maua, alafu ndio na nafikiri pia maembe ni mazuri manake hutoa maua.
Yes.
Na wakati ambapo sasa imetoa matunda kama sasa hivi hakuna maua, basi zinakula nini?
Pia zinaenda kula hiyo matunda yenyewe.
Oh, matunda yenyewe ya maembe yenyewe.
Maembe ikianguka chini na ikute kwamba kuna pila anaweza pata hapo, zinaenda kwa Bora tu ipate sukari sukari.
Bora pate tu sukari sukari. Ala, haya basi tumesikia kwamba nyuki pia inahitaji kutengenezwa mazingira mazuri ya kupata chakula cha kutosha ili kwamba uvune asali ya kutosha. Na kama ulivyosikia, asali ni pesa. Jaribu kufikiria kilo moja ya asali shilingi 700. Alafu umevuna kilo 150 na unavuna mara tatu kwa mwaka. Na haulimi, hauweki mbolea, bora ushaweka tu mzinga, uendi kuchunga. Wewe unaweka unafanya shughuli zako zingine.
Alafu isisahau kueleza hivi, wewe isiangalie pesa sana. Angalie hiyo ni dawa. Afya yetu. Afya yetu ni
Ndio maana hata bei yake ni nzuri. Maana pia ni dana. Kama maisha tunayoishi wakati huu, tunahitaji sana vitu ambavyo ni vya asili, havijawekwa vitu ambavyo si vizuri. Na inapojulikana moja kwa moja una pesa ya kutosha. Unasubiri nini? Fuga nyuki. Hata mimi nitakuwa mfugaji wa nyuki yenyewe. Fuga nyuki, upate asali, upate pesa.
Wala siwezi kuwa mfugi.
Au ipo mfugi?
Wewe.
Kwa nini sifuge?
Basi naogopa hizi.
Leo tu nimedungwa lakini nimepata ujuzi.
Lakini sasa imekuwa ya wako wenyewe.
Nimekuwa kwa wenyewe sasa nitakuwa mjuzi sasa.
Kweli kweli.
Hadi juma lijalo, ena Eli Luseno na mwenzangu.
Na Masai Jaffa. Sisi iko kwa
Sibilo, Baringo County.
huko kwa Baringo. Iko huko.
Heri.
Kweli sana.
Asante.
Sisi naletea wewe. Si ni kweli?